Natamani sana mashabiki wetu wazidi kuzipenda timu zao. Yes, tunaona kuna mifano mbalimbali ya mashabiki ambao wanatoka katika sehemu mbalimbali duniani kwenye timu ambazo wanazishabikia, na tumeona namna ambavyo wamekuwa wakileta impact katika timu hizo na kuwa na umaarufu mkubwa, lakini pia kuwa ni mashabiki ambao wanaenda na timu zao popote zinapokuwa bila kutegemea chochote. Mfano, kuna shabiki mmoja ambaye anaitwa Gennaro Tomaso. Huyu ni jamaa anatajwa kwa kati ya mmoja wa mashabiki wenye nguvu zaidi katika soka la Italia.
Napoli hiyo.
Yes. Na ni shabiki ambaye amekuwa akisikilizwa na mashabiki wengine wote, na kuna nyakati mpaka mchezo ilibidi usubiriwe yeye mpaka mwenyewe aamue, akubaliane, na ndo mchezo uweze kuanza, na ulisubiriwa kwa takriban dakika 40 na kuendelea. So nilitamani sana mashabiki wetu pia, kwa sababu hizi timu tunafahamu zina nguvu na sasa zimeshaanza kuonyesha ukubwa wake barani Afrika. Natamani mashabiki wetu pia tuwaone wenyewe wakizipenda hizi timu, kujigharamia kwa ajili ya starehe zao binafsi, lakini pia kuitikia wito pale mechi zinapochezwa. Na nafikiri niombe tu kwa wasemaji wa hizi timu, wamewabembeleza sana mashabiki. Lakini zamani haikuwa hivi. Sijui wazee wetu wa zamani wameanza kupungua au vipi? Mnacheka. Unajua mimi zamani wakati nasikiliza mpira kwenye radio, nilikuwa nikisikia kwamba uwanja ama shamba la bibi umejaa full. Nimesikia mara kwa mara sana kwenye mechi hata pengine ambazo hazikuwa za Simba na Yanga. Lakini sasa hivi ni kawaida hata mechi ya Simba na Yanga ambayo inachezwa hapa Benjamin Mkapa kukosa mashabiki.
Mambo yamebadilika.
Na.
Na wamepigiwa vigoma sana.